Inakuwaje mzee?
Fresh, mambo vipi? Kama kawa.
Umependeza.
Wow, safi sana. Hii ni kwa ajili ya Simba.
Nani kakudesignia nguo?
Hii aliyenidesignia anaitwa Afri Tumba.
Afri Tumba.
Afri Tumba Kids Entertainment ndo amenidesignia.
Imetumia shilingi ngapi?
Hii hapa imetumia 2,500,000.
Milioni?
2,500,000.
Hawajasikia milioni?
Hii nguo imetumia 2,500,000 kwa ajili ya Simba.
2,500,000.
2,500,000 za Kitanzania.
Kwa nini hujavaa jezi?
Kwa sababu kila mtu amevaa jezi, nikaona nije kitofauti zaidi.
Lakini jezi wanasema jezi ziko gharama sana.
Hapana, kwa ajili ya mapenzi ya Simba lazima zinunuliwe, kwa sababu hata kama mimi mwana Simba lazima ninunue jezi kwa gharama yoyote. Ndiyo maana nimeweza kushona kwa 2,000,000 hii hapa nguo.
Ah, umetisha sana mzee wangu.
Asante sana.
Tiketi unayo baba?
Tiketi ipo.
Iko wapi baba?
Inakuja, ipo kwenye gari.
VIP au loko?
2,000,000 nguo, lazima nikae VIP.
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 Swala leo unazungumziaje?
Swala la leo halizungumziki kwa sababu ni ushindi tu, hakuna kingine.
Mnashinda ngapi?
Hapa hatutakagi mengi, tunapigaga vile viwili tu, cha moja cha asubuhi kile na tunaongezea cha ziada.
By the way, kuna mashabiki wengine wa Simba nimeongea nao.
Ndio.
Wamesema wenyewe, kuna mmoja akasema mnashinda 3, mwingine akasema mnashinda 7.
Kushinda 7 ni uongo kwa sababu lazima tuwaonee huruma. Lazima tuwaonee nini? Huruma. Tunawapiga 2 kavu kavu. Kama mimi muongo, subiri tuone.
Na wananchi tarehe 13 tunawaambiaje?
Tunawanyoosha.
Ngapi baba?
Tunawanyosha 2 hizo hizo, sisi mwendo wa 2 tu.
Shukrani sana mzee wangu.
Asante sana. Naondoka kama hivi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa jina maarufu naitwa Kabila, napatikana Mbagala, Dar es Salaam.
Ndio. Kwa nini umebandika hii gundi hapa?
Hii nimebandika gundi kwa sababu huyu SportPesa mimi simuhitaji kwa sababu sina mkataba naye.
SportPesa?
SportPesa simuhitaji kwa sababu sina mkataba naye.
Ndio.
Natakiwa nimvae mbeti, ila nimemvaa huyu kwa sababu ya bahati mbaya tu. Hii jezi ya zamani kwa natakiwa nisivae, natakiwa nivae jezi mpya.
Toka unashabikia Simba sasa hivi una umri gani?
Mimi sasa hivi na miaka 45, naishabikia Simba Sports.
Miaka 45.
Ndio jibu lake. Na nawashauri wana Simba wenzangu kama wananisikia popote walipo, kama kuna nafasi ya SportPesa kumchana au kumtoa kwenye jezi, wanawake kumtoa kwa sababu hatuna maslahi naye.
Simba Day leo una lipi la kusema?
Simba Day mimi jambo la kuzungumza ni kubwa zaidi. Isipokuwa nawaambia wana Simba, haya walioyafanya MTP wasiendelee kuyafanya kwa sababu wametukosea. Haiwezekani tunaenda kwenye Simba Day hatuna jezi mpya. Haya tuliyofanya sisi hatujafanya kwa matakwa yetu. Tulikuwa tunatakiwa jezi hizi tuchane au tuunguze moto tuvae jezi ambayo ni ya mdhamini mpya.
Simba Yanga wanawaambia bana mmekaa.
Hapana, tuwezi kukaa, hawana uwezo kutukalisha. Mimi naamini maneno ni uwanjani. Uwanjani patazungumza, mpira uchezwe mdomoni.
Mzee, una miaka 45 unashabikia mpira, Unaishabikia timu ya Simba.
Ndio. Ndio.
Unazungumziaje swala la Bwana Haji Sunday Manara kuomba msamaha?
Mimi ninaamini kama uongozi wa mpira una nia madhubuti ya kuendeleza mpira, unake ukataa hivi vitu kwa sababu hivi vitu ni tusi kwa mpira wa Tanzania. Haiwezekaniki wana Yanga ambao wana weledi, mtu ambaye alifungiwa, ambaye anashirikiwa chama cha mpira, ambaye wanampeleka kwenye, wanasema yeye ameenda kwenye bonanza. Naamini mpira unatakiwa uheshimike, mpira una heshima zake. Hivyo waliofanya ni matusi kwa mpira wa Tanzania.
Kwa hiyo inabidi aendelee na hukumu yake.
Mimi naamini tena hukumu hiyo inawezekana haitoshi. Ikiwezekana na hata wana Yanga ambao wamewapa nafasi ya kuzungumza pale wanatakiwa wajitathmini. Ikiwezekana shirikisho la mpira wachukulia nafasi kubwa sana ya kuwahukumu.
Tusipoteze muda mwingi. Leo unatabiri nini kitatokea uwanja wa Benjamin Mkapa?
Mimi ninaamini ushindi kuanzia goli 3.
Ushindi kuanzia?
Kuanzia goli 3 kwa Simba Sports hii.
Zisipopatikana?
Zisipopatikana mimi ninaamini nina haki ya kujibu haya mazungumzo ambayo nimezungumza leo.
Goli 3.
Goli 3 isiyopungua. Tena kwa mpira burudani. Sio mpira sambusa, mpira kachori, biriani na kadhalika.
Tengeneza kama vile wanapiga pasi, wataje kama wanapiga pasi.
Mimi Kama napiga pasi hatuna haja kuzungumza maneno mengi kwa sababu mpira pasi, vitu vinaonekana uwanjani. Sisi hatusajili mpira kwa majina, tunasajili watu. Ndio maana tukatoa yale magari ya mkaa tumeyatoa, kina Mugalu, wakina Kagere, magari ya mkaa tumeyatoa. Tumeweka visu vipya ambavyo vinatakiwa vifanye kazi.
Ndio ndugu yangu, niko na ndugu yangu hapa. Ndugu yangu hapa. Nini?
Umetumia muda gani kutengeneza?
Nimetumia muda masaa kama, yani hii kwanza tangia juzi na siku ya tatu.
Umependeza sana.
Baridi ndugu yangu, asante.
Ni mtu wa kitofauti.
Mimi sio mtu tofauti kabisa, mimi niko fresh kabisa.
Hii siku unaichukuliaje kwa maana umekuwa tofauti kabisa?
Hii siku yani siwezi kuifananisha na siku yoyote, yani hivi leo hamna kabisa.
Umetokea wapi?
Mimi natokea Magoli.
Kwa nini ungo alafu unafanya hivyo mkono?
Mimi ndo mganga wa Simba ambaye nimebakia hapa.
Wewe ndio mganga?
Nimekuja kufanya yangu.
Unaitwa mganga nani?
Naitwa mganga Konde Boy.
Mganga Konde Boy. Mganga wa Simba.
Kama kawaida mimi ndo mganga wao anategemea.
Hongera sana ndugu yangu.
Haina shida ndugu yangu.
Tabiri leo inatokaje?
Leo siwezi kutabiri, leo ishajulikana tunakuja kufunga matatu tu.
Tunashinda
Matatu tu sisi tunaondoka.
yasipoingia matatu.
Yasipoingia mimi ukiniona niue kabisa.
Wakikuona?
Niue.
Rudia. Sawa, mashabiki wanakuona, wakikuona wanakusikia, wakikuona
Matatu. Niue. Niue. Mimi ndo nimefanya ya mambo matatu.
Hatuongopi. Hiyo ndio Simba na yule ndio vunja bei. Abu milionea bosi mtoto yule pale ndio anayeuza jezi za Simba taifa. 150,000 hadi 80,000. Wana Simba, jezi punguzo la jezi lile pale kwenye 150,000 hadi 80,000 jezi ile pale.
Abu Milionea, nikutoe kidogo kwenye mchezo.
Ndio.
Unazungumziaje swala la Bwana Haji Manara kuomba msamaha?
Unajua siku zote yule alijua kama Simba ataishusha chini. Yule jina amepata kupitia Simba. Simba ameikuta. Sijui umeelewa. Una uwezo wa kuishusha Simba ni mdogo kwa sababu Simba ipo kimataifa. Hivi blaza, sasa hivi wenzetu wameokota wachezaji waje ili waje wapambane na Simba.
Wameokota okota?
Wachezaji, niambie ni mchezaji gani anavunja mkataba kule? Simba wanavunja mkataba wachezaji, na utapoamini hilo, wachezaji wa Simba walioko wengi wanaenda kwenye kombe la dunia blaza. Ndio ujue ukubwa wa Simba huo. Kombe la dunia. Wachezaji wa Yanga wanaocheza AFCON, Mwamunyeto, taifa la wapi hilo? Tanzania. Sijui wanamuita nani beki wao yule mwingine yule nani yule. Jobu, taifa la wapi hilo? Tanzania. Kuna mwingine yule nani wanamuita yule Kibwana Shomari, wapi huyo? Tofauti na hivyo wengine waliobaki
Faisal.
ndo Tanzania, kwa sababu ndo uwezo wetu waliokuwepo. Hakuna mchezaji yote Yanga ambaye anaenda kucheza AFCON au kombe la dunia. Wale wachezaji wote na yupo aliyokatishwa mkataba pale, wote wamekuja bure. Utafanisha na Simba? Huwezi kufanisha na Simba, wanajiongopea bure.
Unaitwa Abu?
Abu Milionea, duka langu liko pale, Abu Milionea kwenye 150,000 jezi mpya hadi 80,000. Walisema sisi tunaenda na Madela, hatuendi na Madela, ile ndio Simba.
Ndio.
Jezi mpya hiyo, jezi mpya, uzi mpya barani Afrika, uzi ambao uliotoka Ulaya.
Uzi, uzi, uzi kweli. Hakuna uzi kama huu.
Hakuna uzi kama huu. Yaani tutatafutana kiukweli. Mosimane sio alisema amemuita, amesubiri kwa sababu Mosimane kipindi huko Al Ahly alipigwa na timu mbili tu duniani.
Ila uzi wa Yanga wanasema tema mate chini ule uzi ule.
Uko wapi?
Ule uzi wa Yanga ule.
Uzi wa Yanga blaza wa magorofa ule, tetemeko la ardhi lilikuwepo juzi. Mwisho wa siku magorofa yamedondoka. Tunautafuta uzi wa Yanga. Lile tetemeko la ardhi, sawa? Lilivyofika tetemeko la ardhi, magorofa yameshuka blaza. Yale magorofa.
Yo, AV Media. Tuko na Abu Millionaire. Ndani ya
Jezi mpya zile pale zile. Jezi mpya zile pale. Punguzo la bei kwenye 150,000 hadi 80,000. Jezi mpya zile pale zile.
Anti, habari?
Nzuri, mambo vipi?
Poa, umependeza.
Asante.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Aziza.
Aziza. Aziza, umechangamka.
Nimependeza sana. Tuko kwenye jezi pale 80,000 kwa 20,000 kwa 15,000.
Anao unauza? Uko na Abu.
Niko na Amiri hapa.
Unazungumziaje siku ya leo ya Simba Day?
Leo ni furaha. Leo ni furaha kwa sababu wana Simba wote tunashangilia mambo mapya.
Wananchi mmewakalisha mjawakalisha?
Tunakalisha kwa jezi, unaona pale ngoma.
Hiyo ndio
Kelele ya kwanza.
Wewe